Mdau wa Ruvuma TV Online na ruvumatv.co.tz, karibu sana katika swala zima la utamaduni, na leo hii nimetembelea katika barabara ya Mbinga Road ili kuweza kuongea na Wamasai waliopo katika maeneo haya ili watuambie wanazungumzia vipi kuhusiana na swala zima la utamaduni wao wa ukeketaji kama mila zao wao, lakini pia hata katika makabila mengine pia hufanyika. Lakini utaweza kujua mengi sana leo kuhusiana na tamaduni za watu wa Kimasai kwa kile ambacho wao wanakifanya. Nipo na baba hapa kutoka katika jamii ya Kimasai, naye atajitambulisha ili kuweza kujua mengi sana kuhusiana na swala zima la ukeketaji katika jamii za Kimasai. Baba, unaitwa nani?
Naitwa Zakaria Dikala,
Zakaria Dikara. Wewe ni Mmasai?
Masai kutokea Simanjiro.
Simanjiro. Ni kitu gani labda ambacho kilikufanya wewe kutoka Simanjiro mpaka kufika katika mkoa huu wa Ruvuma?
Nilikuja kibiashara tu, nilikuja kibiashara. Na nimevutiwa na Ruvuma. Pia ninaishi sasa Ruvuma.
Ni kitu gani labda cha pekee ambacho umekiona katika mkoa huu wa Ruvuma lakini katika mkoa wenu huko huwa hakipo? Ni kitu gani hasa?
Niliona tu kwa maana sasa mikoa yetu imebana, mapori ni machache kwa ajili ya kuchungia. Unajua sisi ni watu wa kuchunga. Tunaweza tukakaa lakini lazima uwe na mifugo. Sasa huku inaonekana bado tuna mapori ambayo unaweza ukapata kwa ajili ya malisho.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba umehama wewe pamoja na mifugo yako na familia yako yote?
Kila kitu nimehamia, kila kitu. Nimehama moja kwa moja. Nimekuja mwaka 2000. Nimehamia moja kwa moja. Ina maana maisha yangu yote, watoto niko nao hapa, wanasoma wako hapa. Nimehamia moja kwa moja.
Okay, sawa sawa. Wewe katika familia yako una watoto wangapi?
Nina watoto 12.
Watoto 12. Na wote hao huko nao hapa hapa Songea?
Wako hapa hapa Songea wanasoma, wengine wako sekondari, wengine wako chuo. Lakini wote wengine wamezaliwa hapa, wengine nimewazaa huko. Kuna wengine wamezaliwa hapa ambaye sasa wanasoma hapa hapa.
Wewe una miaka mingapi tangu umefika Songea?
Ni miaka 18, nimekuja 2000, mwaka 2000. Nimekuja 2000 hapa rasmi.
2000.
Nimekuja 94 lakini nikarudi. Lakini rasmi nimehamia 2000.
Katika jamii za Kimasai huwa kuna ile tamaduni au zile mila za kusema kwamba watoto wa kike wafanyiwe ukeketaji.
Ndio, okay. Zamani tulikuwepo nayo hiyo swala. Ilikuwa inafanyika kwa ajili mila zetu, ilikuwa hairuhusu mwanamke kuolewa bila kukeketwa. Yaani katika mila zetu. Lakini baadaye ilivyokuwa mabadiliko, tulivyokuwa mabadiliko sasa ile kitu wameacha. Kwa maana sasa inaleta shida kwa mama katika kujifungua. Nafikiri tulikuja tukaacha hiyo, lakini ilikuwepo.
Muliona umuhimu wake ni upi hasa katika kumkeketa mtoto wa kike?
Okay, sasa sisi unajua tulikuwa na imani kwamba labda mwanamke akifanya hivyo lazima hawezi kutoka nje ya ndoa. Kwa maana sisi unaweza ukaacha mwanamke miaka mingi akawa nyumbani. Sasa labda ndio imani yetu ndio hiyo.
Mlipokuwa mnakeketa, ni kweli hicho kitu kilikuwa kinatokea kwamba mkishamkeketa kwamba anakuwa hatoki nje ya ndoa?
Ni imani lakini wanatoka, ila sasa ni kwamba pia ile hali inapunguza ile kuwa na hata mtu ambaye hata ukikuta mwanamke ambaye amefanya hivyo, ina maana anapunguza ile hali kuwa hakuwa na haitakuwa hana hamu sana kutoka nje.
Labda umuhimu gani ambao mliuona mpaka mkaamua kufanya ukeketaji, ukiacha na hiyo kwamba ili asitoke nje ya ndoa?
Sasa okay, pia ni mambo ya mila na desturi katika kukua, ni kwamba lazima afanyiwe hiyo kitu.
Zamani ndio mlikuwa mnafanya sana hivyo vitu, lakini kwa sasa hivi kama vile mmeacha kabisa au mmepunguza?
Tumeacha.
Mmeacha. Mliona kuna madhara gani labda au kuna nini mpaka mkaamua kuacha?
Unasikia kuna madhara pia kwenye uzazi, katika kuzaa pia ina shida. Alafu pia tunaona kwamba hali yenyewe kwa sasa hivi ni ngumu kwa ajili unajua ile pia ni shida, anaweza akapoteza kwamba akafanywa hivyo akatoka damu nyingi akapoteza maisha. Nafikiri ni vitendo hivyo ndio tuliacha kuja kuacha, na pia serikali imepiga, serikali haikupenda, tukaamua kuacha.
Katika ukeketaji ni vifaa gani hasa ambavyo huwa mnavitumia kukeketa?
Sisi tuna asili, tuna nyembe za asili za kutengeneza, sio za madukani. Nyembe za asili, wale ngariba wana nyembe zao, na inatumika nyembe hiyo moja inatumika kwa watoto wote, ndio ilipo tunatumika. Ina maana kulikuwa na asili, na kisha keketwa lazima atumie dawa ya asili, basi ndio inapo. Lakini tulikuwa tunatumia mambo ya asili. Kuna nyembe ya asili ambayo inatengenezwa Kimasai, sio ile ambayo ya dukani.
Nyembe yani kanakuwa kanyembe kadogo kama zile nyembe za dukani au
Inakuwa kama ndogo, inatengenezwa alafu inafungwa na ngozi, inatengenezwa inakuwa kadogo. Inatengenezwa muundo. Wenyewe wanakuwa na Kimasai wanaita moronya. Yani inatengenezwa asili yake ni hiyo tu.
katika huo ukeketaji unasema nyembe moja inatumika kwa watoto wote, labda ilikuwa inafika labda watoto wangapi wanakeketwa kwa kutumia nyembe moja?
Unaweza kukuta mpaka 10, 5, inategemeana.
Sawa sawa. Na mliamua kuacha kwa sababu kuna madhara ambayo alikuwa mnayapata. Kwa mfano mnasema mama wakati wa kujifungua anaweza akapoteza maisha. Je, vipi kuhusiana na swala zima la ugonjwa wa ukimwi, maambukizi? Nyinyi mlikuwa hamlijui hili?
Na sasa kipindi cha nyuma ilikuwa watu si walikuwa hawana elimu hiyo ya ukimwi, lakini baadaye walikuja kupata, ikawa inatumika sasa kwamba kila mtu anakuwa na nyembe yake. Na maana unachukua nyembe za dukani zile za special kwa ajili ya upasuaji, kila mmoja anakuwa naye. Lakini baada ya kuona ile homa ya ukimwi, sasa watu wakawa wanaogopa, na hata wanaume walikuwa wanatumia kisu kimoja, lakini kwa sasa ikaja kubadilishwa kwamba kila mmoja ana kisu chake.
Hata vizazi vyenu na Wamasai wote kwa ujumla, kwamba mmeachana kabisa na hii tabia ya ukeketaji?
Ndio wameacha, lakini nafikiri kwamba kuna sehemu bado korofi. Ninafikiri katika mapori, hawa wa porini porini, lakini hawa ambaye sasa wameelimika kwa ajili, nafikiri wameshaelimishwa, serikali imewaelimisha. Nafikiri watu wanakwenda wanaelimisha watu, na sasa watu wameshaacha kwa ajili ya kuelimishwa, lakini sasa kuna baadhi wengine, lakini nafikiri watakwenda wanaacha siku hadi siku.
Kwa wale ambao bado wanaendeleza hizi tabia za ukeketaji au ambao wako mapolini, una kitu gani labda cha kuambia?
Hadi nafikiri nachosema mimi kwamba tuachane, hiyo sasa ni mila ambayo imeshapitwa na wakati, ni kwamba tuache tu, tuendelee kama kawaida, tuache mambo ya ukeketaji. Na nafikiri kwamba ni wengi wameshaacha. Na pia nafikiri elimu inakwenda vijijini, elimu mara nyingi, na nafikiri watu wote wameshapata elimu. Ni watu wachache ambaye hawajafikia, lakini elimu tayari, na nafikiri wameshaacha. Nafikiri mimi nachowaambia serikali itoe elimu, hasa watu ambaye bado hawajapata elimu hiyo, wawe wanatembelea kijijini. Hasa kuna mashirika yale ambayo si ya serikali, wanaweza kuwa wanatembelea wale wanafundishwa jinsi ambaye ni madhara, inakuwa madhara gani. Wakishatoa elimu, ina maana hata watu nafikiri wataacha. Mimi ndio wito wangu kwa serikali kwamba watoe elimu kwa watu, hasa watu ambao wako bado wako porini sana. Nafikiri ndio hicho.
Bila shaka umepata kuelimika kwa uzuri zaidi kutoka kwa mzee wetu Zakaria Dikara ambaye yeye ni Masai, ametokea Simanjiro lakini yupo katika mkoa huu wa Ruvuma. Ameweza kutuelezea kwa ufasaha zaidi kuhusiana na swala zima la ukeketaji, madhara yake, lakini pia hata faida ya kuachana na swala zima la ukeketaji. Mimi naitwa Anifa Saidi, lakini endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, na pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Ruvuma TV. Lakini mwisho kabisa unaweza kudownload app yetu ya Ruvuma TV ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali katika Ruvuma TV.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.